Yes bro.
Aha, yani ile umevaa tu watu wenyewe wataenda kuangalia.
Haya, ataenda kuangalia.
Okay, twende kwenye EP. Mimi nimependa hiyo ulichosema kwamba umeamua kujichallenge wewe mwenyewe.
Yes.
Kuona kwamba nguvu yangu itaishia wapi. Na kwa bahati nzuri watu wengi wengine wamesnitch, watu wa ndani, watu wa nje wakawa hawana taarifa, wakakuacha ukaenda mwenyewe.
Yes. Yes.
Umepata ulichotarajia kwa maana ya feedback, ni kile ambacho ulichokitarajia.
Sana, sana, sana ni kikubwa kuliko hata ambacho nilikuwa nakiwaza. Unajua mimi kabla sijatoa EP kuna imaginations ziliyoko kwamba Lavava sijui atakuja atie unyonge sijui nini mzee sijui, unaelewa? Kwa hiyo mimi kwa kweli kabisa naweza sema yani najipongeza sana. Nimegundua like watu wana upendo, watu wana support kazi. Mimi nikionyesha DM yangu, my social media zangu huko, yani noma, yani nikisema noma sijui nisemaje. Hapa nilikuwa na kubwa hapa, sijui kama unaweza kumuonyesha.
Hem, nionyeshe kubwa.
Kuna ile waweza kukata umuonyeshe.
Kata tu rafiki yangu, tunaona kwa ajili ya rekodi za watu.
Wewe kata tu. Fungua ile zile challenge ambazo watu tumia watu wa kijijini mapolini kabisa huko ndani. Yani kuna niliandaa package ya kuposti watu ambao mtu ajui kwa kijiji gani nyimbo imemfikia huko ndani chini. Kanitumia hapa clip ziko kwenye, muonyeshe tuwaonyeshe kwanza. Hiyo nilikuwa nimeiandaa session kwa sababu ya kuwa post yao tu ambao huyu unajua bisa yuko Masaki Mikocheni wala yani ni ndichi yani.
Na ni ngoma gani?
Hebu angalia hizo clips ziko ngapi. Zifungue tu chaka yani, unaelewa?
Ni ngoma gani ambayo imeenda kule?
Na karibia kila nyimbo, lakini wanangu naona chaka nini noma yani.
Ah, kila nyimbo.
Nikasema naandaa session kabisa ya kuwa posti watu wa aina hii.
Alright.
Kwa hiyo unaweza kuona nyimbo zimefika kiasi gani.
That's
Kwa hiyo ilibidi utoke WCB ili uanze kutuambia kwamba Bad Nation, Kings Music ni wanao.
Angalia waonyeshe na wengine. Yeah man, unajua tu kama hivyo unasema oh, mara una ukaribu na wasanii si nini, lakini mimi ni wanangu.
Mnakatazwa pale. Mnakatazwa pale.
Hapana, ukatazi ni mtu umeamua tu lifestyle yako, sio kila kitu utaweka tu. Unajua tusiishi kwa sababu mwingine anafanya hivi na wewe, lakini mimi naishi na watu wote poa na wote ni wanangu fresh.
Unadhani hii ngoma ungekuwa ulikuwa pale ungetoa kusema hivyo wanangu Bad Nation, wanangu Kings Music, Konde Gang, unaenda pale kwa Mzee Konde.
Kama ingekubalika ningetoa, kwa sababu pale vitu vinadiskasiwa tu. Tusiseme vibaya eti ikikuwa haijatoka na nini.
Na ni wanao kweli?
Wanangu wewe, wote wanangu.
Kings sio wanao?
Wote wanangu. Nikitoka hapa yeye na Kings.
Babu Ali mwanao?
Wote wanangu, nakwambia Rema yenyewe alikuwa Kings mwanangu.
Na uliandika ukiwa bado uko Wasafi ama ulivyotoka ndo ukaiandika?
Nilikuwa na chorus ya wanangu nilikuwa nao kipindi niko WCB. Nakumbuka hata kipindi Zuchu na yuko kwenye album yake zile Listening Party, nilikuwa nimeperform wimbo wangu wa Tajiri, nikaingiza kwa kipande cha wanangu kanaita kwenye beats. Wakanambia bwana noma hii chorus noma sana hivi. Kwa nikaenda baadaye nikaichorea verse na nini, lakini ile wanangu chorus watu wanaijua.
Ah, kumbe ulishawahi kuiperform na waliipenda.
Ni perform kile kipande ni iko sawa.
Haikuleta maneno. Alright.
Kwa hiyo sasa mimi nataka movement yako sasa ya kutoka pale kwa wanetu. Sasa hivi ndio upo wewe na Bite Gang yako. Kitu gani ambacho unadhani sasa kilikuwa kimepelea kwa Lava Lava ambacho sasa hivi unataka umjazie Lava Lava?
Vingi sana, vingi sana. Kitu kikubwa sana ni namna ambavyo nitapanga mikakati yangu mimi mwenyewe na nitakuwa muamuzi ni mimi. Kwa hiyo kwenye kuamua wewe upeleke product gani, uweje, ufanyeje, ukumbuke ni wewe. Kwa hiyo vitu vingi vitaonekana. Kwa mfano, kulikuwa na delay kubwa sana mimi utoaji wa nyimbo, which is labda kule kulikuwa na wasanii wengi, unajua? Kwa ile foleni ikawa kidogo. Hasa kama hivyo tu umekuwa mwenyewe utapoa mashabiki watakuelewaje ukiwa hata back to back utoi. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo yani. Kuna ile
Hapo kaka, kabla hujaendelea, hiyo ya utoaji wa ngoma unajua unavyoiongea mara kadhaa niko najaribu kuvumilia lakini sasa nashindwa. Ni wewe peke yako ndio ulikuwa unachelewa kutoa ngoma au kwa sababu wengine nilikuwa naona wanaachia mawe? Yaani ni wewe tu peke yako ndio zilikuwa zinakuwa chache sasa.
Tusifanye kama ni malalamiko, lakini kila mtu amepangiwa package yake. Ulimsikia na nilimsikia mwenzangu mmoja alitoka asema kwenye mkataba aliandikwa kutoa nyimbo mara mbili kwa mwaka.
Ni Harmonize huyo.
Yeye alisema labda hivyo. Kwa hiyo sasa wewe ujue kabisa labda mimi sijui package yangu ilikuwa imepangwa hivyo.
Konde alisema yeye ilikuwa mara mbili lakini akawa anajiongeza ngoma zingine zote anajigharamia mwenyewe.
Sasa kwenye kujiongeza unaweza ukajiongeza vizuri ama vibaya ukakosana na watu.
We ukijiongeza vizuri.
Kuna nyimbo kadhaa mimi pia nishatoa nimejiongeza. Kuna nyimbo kama Wanga itoka bila taarifa, kuna nyimbo kama nyimbo gani? Juu Kisino kumbuka. Kuna nyimbo kama Tekenya, kuna nyimbo. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi nimejiongeza, lakini unajua sisi tupo sehemu ambayo ina utaratibu. Kwa hiyo huwezi kuforce kila kitu, kila kitu una force haiwezekani.
Ngoja, maana yake ni kwamba mimi kama nakumbuka vizuri before tujamwacha Konde, tunamrefer tu atwendi deep. Alisema kwamba alikuwa akishaandaa madude yake anachukua anapeleka mezani, anawaambia jamaa wao wakubwa, mimi ili dude naachia. Swala la promotion video nitafanya mimi mwenyewe. Lakini wewe unaonekana kama ulikuwa una release mawe bila kutoa taarifa, au nimekukoti vibaya?
Hapana, umenikoti vibaya.
Iko hivi, nitakwambia kitu moja, ukikuta mahali kuna mtu mmoja alinipigia na hekima sana zamani sana, aliniambia ukiwepo sehemu kama Wasafi ni lazima kufuata protocol, kwa sababu umekuta sehemu ambayo watu washaweka mizizi yao, washatengeneza picha ya namna vitu vyao vinakwenda quality kwenye kiasi hicho, ushaelewa? Ukiingia wewe ukawa unafanya kwa maamuzi yako, mara nyingi pengine ukiwa unaharibu, unashusha kile ambacho walikitengeneza. Sana kuja kwenye namna ya utoaji wimbo, labda mnasema kwa nini usiforce utoe. Kipindi labda Harmonize kipindi anatoa nyimbo alikuwa na backup ya mtu ambaye anaweza akafanya investment na ulingana na Wasafi.
Asante.
Unaelewa vizuri. Labda wewe pengine ulikuwa huna, ukatoa nyimbo ikawa chini ya kiwango ambacho Wasafi wanataka.
Asante. Asante.
Kwa badala yake kuliko kuforce kuonekana unatoa tu, bora usikilizie mipango kama inavyopangwa.
Ilivyotokea hiyo situation ambayo kiuhalisia ni kitu kiko kifundi kidogo. Watu wengi walitafasiri kwamba Lava Lava hana nyota. Wanakuja watu WCB wanafanya michongo yao, wanaondoka, Lava Lava yupo tu pale kila siku anakula tu, yani unajua wanamlipa mishahara yule mchizi ujue, lakini aendi.
Eti anakula. Eti anakula.
Wewe ulikuwa unazisikia kwanza hizi na zilikuwa zinakudisturb katika level gani?
Nitakupa picha moja mara kadhaa ambazo mimi nilikuwa nikiachia tu nyimbo zinachanika hapo hapo, nyinyi mashahidi wote. Mimi nilikuwa nikitoa nyimbo inaiti hapo hapo. Yaani ifanywe promotion kubwa isifanyiwe, lakini nyimbo inaiti. Kwa hiyo hizo maneno sio hana nini hana nini, nipe muda. Sasa hivi nimeanza kujitegemea, afu utakuja kuniuliza baada ya mwaka mmoja miwili.
Tangu Lava Lava tunazungumza kwamba haupo WCB.
Yes.
Nataka nijue mtu kama Diamond Platnumz mara mwisho umeongea naye lini, lakini vile vile pia nataka nijue mtu kama Sallam SK Mendes, kwa sababu yule ndo brother ambaye watu wengi wakitoka wanamnyoshia kidole. Umezungumza naye lini mara ya mwisho? Lakini kwa Diamond niambie tu umezungumza naye vipi, lakini Salam mahusiano yenu yapoje?
Salamu ni bosi wangu mimi, hana shida yoyote. Na Salamu tu mkae mjue, Salamu tukiacha kwenye matukio ambayo mnamuonaga, sio mtu anakuwepo ofisini muda wote. Utampigia tu simu mara moja kama kuwa na jambo muhimu sana. Tena kuna vipengele ambavyo vya kumpigia simu Salamu kuzungumza naye. Kwa hiyo hata ikitokea sijazungumza naye mwaka mzima inaweza isiwe shida. Lakini kwa Diamond siku tumepost tu cover yangu ya rangi, tunapost ile rangi ya EP yangu, nikachat naye akaniambia naona vitu ndio vinataka kutoka sasa. Nikamwambia yeye mkubwa. Hata nilivyokuwa nimetoa nyimbo ya kwanza, nimeshatoa ile track list. Akaniambia kuna mawe mengi nayaona humo. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo kama Ngekewa alikuwa anajua VIP. Sijui kama kuna nyimbo gani nyingine anajua. Ananiambia hapo kuna mawe mawili sina shaka nayo kabisa. Kwa hiyo nyingine akawa hajasikia, lakini tayari anazungumzia ambavyo anazijua. Kwa hiyo nimezungumza naye mara mwisho hivyo.
All right.
Yeah.
I wish to know kwenye maisha yako ukiwa pale WCB, kitu gani hasa ukiwa kama msanii umejifunza kupitia ile record label?
Vingi sana. Biashara ya muziki kiujumla, mambo ambayo yanatakiwa yapo kwenye muziki, namna gani ujiweke, kitu gani ufanye, kitu gani ukikiface kwa muda huu ukifanyaje. Yaani biashara ya muziki yote nimejifunza Wasafi kiukweli.
Kiasi kwamba usingepita pale ungekuwa huijui hiyo.
Hapana, hapana.
Bana, afu kuna story moja mimi nasikiaga.
Pengine Mungu alinipangia nikajua sehemu nyingine pia.
All right.
Nasikiaga story moja bwana, wakati unaenda kujoin WCB naambiwa ulikuwa hujawahi kuonanaga na Simba eh?
Yeah. Yeah.
Afu siku ambayo unaenda siku hiyo naambiwa sijui uliingia ofisini, sijui ukamkuta tajiri kama kageukia kwa nyuma hivi, ukaona ulizwa maswali pale unajieleza bwana, mimi Lava Lava natoka Bunju nini, maelezo mengi. Afu anakuja kugeuka kumbe mkubwa Konde. Ilikuwa kweli?
Hamna. Hiyo story gani ya uongo? Umetengeneza story ya uongo.
Yeah, ikoaje?
Ah, kweli mimi ndo nilivyosikia.
Hivyo hivyo. Mimi na Harmonize kabla hajaingia Wasafi nilikuwa najua naye kitambo. Hata ningemuona kajifunika sijui ningemjua huyu ni Harmonize. Harmonize kwa najua naye muda mrefu kabla hajaingia hata Wasafi.
Wewe movement yako ya kuingia pale kwani nani alikuunganisha? Kwa sababu vitu siku hizi vinaenda kwa connection mkubwa wangu.
Aliniunganisha dansa mmoja wa Diamond anaitwa H Bajuni. Yeye ndo alinipeleka pale Wasafi.
Mahajuni. Na sio ile video ambayo mlishoot wewe na Lukamba ndio ikaonekana kama mlichukuliwa wote.
Ile nilishuti kipindi niko pale pale tena naangaliwa kama kijana ambaye anakaribia kutoka. Sasa unajua mkubwa alikuwa kumfikia kidogo mtiti. Kwa hiyo nafikiri Kiba ananiambia bwana kuna hii challenge imetokea, hebu weka mkubwa ataiona. Ukiona hata sasa hivi hata hiyo nini iko kwenye YouTube channel yake. Ali-upload pia.
Sasa kwa kipindi hiko ilikuwa inaonekana kama kumfikia Diamond ilikuwa ni mziki kidogo yani.
Hadi mpaka sasa hivi ni muziki. Sema sasa mimi na wewe tushakuwa wakubwa.
Lakini ile asante.
Usimshushe bosi wangu bwana.
Hadi sasa hivi ni mziki.
Lakini kwa sasa hivi ni kama anafikiwa sana, yani imekuwa niliona hapana, nisikilize kwanza Love Bite.
Hapana, wewe unaona rahisi kwa sababu uko hapa. Mimi nisikize mimi kaka, utagombana ujue bosi wangu.
Ninja. Amesema hataki shukrani zenu pia.
Mimi shukrani yangu nampa, itaipokea najua.
Akasema hataki.
Basi ndio hivyo mimi nampa, kamwambie mimi nimetaka.
Anataka hataki ndio hivyo hivyo. Sema katika vitu ambavyo wewe hujavichukua WCB. Unajua WCB ni watu fulani hivi career zao wengi. Nikimwangalia mtu kama Harmonize, Mbosso kidogo na wewe naweza nikasema sawa, lakini Harmonize nikimwangalia Zuchu nikimwangalia na Diamond, mapenzi, mahusiano imekuwa ni kitu ambacho wamekiweka sana front kwenye kutafuta zile spotlight, kuzungumzika kila siku, kaachana na huyu nani kaachika, bra, bra, bra.
Yeah. Yeah.
Lakini ni kama kuna kasehemu fulani hivi wewe hujawahi kujiengage na hiyo aina hiyo ya maisha. Sijui kwa nini hujawahi kuwa mtu wa aina hiyo.
Wewe fikiria leo tungekuwa tunaishi maisha ya aina moja Wasafi, singepatikana ladha hiyo unayosema sasa hivi. Kwa hiyo ilitakiwa watu wengine tuwe tofauti ili mambo mengine yaende. Upate hata swali la kuniuliza.
Wanasema ulikuwa na baridi sana, Lava Lava, unajua mtu fulani atwendi.
Achana mambo ya kusema, watu wanasema, mimi nikwambia wanaosema wewe kuhusiana wewe JR utapotea hapa. Kusema watu wanasema chochote.
Mambo ni mengi.
Yani wewe achana. Hii wewe unaamini tu watu wanaosema sema. Mtu anaweza kusema chochote kile kukuhusu. Lakini ukweli mimi si unaniona niko hapa.
Ndio.
Yes bro.
Ndio.
Walisema watu hapa hapa itakuwa na hela. Mimi nimedondosha mzee wangu yachi 4.
Ya chini, Ya chini.
Kagugo shingapi? Wewe ndo unajua, afu nataka nishuke. Afu unajua idea ilikuwa vipi? Eti msafi.
Ya chini kama 4 mara 3 ngapi? 12.
12, 12.
Kama milioni 12 kwa sababu next week pia nataka tufanye ya chipati la Planet Bongo.
Wacha hujawafanyia treatment, wacha hujawafanyia treatment wale waliokuja, maana watu walikuwa ni waalikwa lakini wamekuwa kama tajiri vipi umetwitter hapa tunafanyaje?
Hivi ile.
Wale acha hivyo, nilikuwa nataka nidondoke pale kwenye yachi juu, mimi nishuke na helicopter pale katikati.
Vibali ulikuwa navyo tayari.
Vibali vya anga tu ulikuja nikakwambia wewe sijui kama unasahau. Anajua huyo, anajua.
Anajua hapo kakala kabunyao.
Mimi pale kwenye yachi mzee wangu nataka nidondoke nitoke kwenye helicopter juu afu nafika kwenye yachi. Yaani watu wengine wangeingia kawaida afu mimi ningedondokea juu pale na helicopter pale. Si wangenigusia wapi watu?
Hivi lile tukio ya chini 12 umesema 12 mara 4.
Ni 3 mara 4. Milioni 12 inatoka hapo kwenye hizo yachi.
Milioni 12. Hiyo ni yachi tu.
Hapo unapewa yachi.
Sasa sikiliza mwanangu, ili halina ubaya. Tulikamilisha ule mchongo kwa kama bajeti ya shilingi ngapi? Tufanye kama tunashuti tu video.
Tuanzie kwanza, tuanzie kwenye nini? Maana ipi yangu mwanangu. Sijui nisemaje. Yaani hela nyingi mzee wangu.
Mimi nafikiri tuanzie kwenye kwa nini hizo mbanga ulikuwa uzifanye ukiwa kwenye lebo? Yaani hizo kuwa na shares hivyo mayachi manini ukiwa pale kwenye lebo, kwa nini ulikuwa ufanye?
Ndio nilisema kwenye lebo kuna package watu wamekupangia na kuna namna ambavyo watu wanaku nini kuna namna ambavyo watu wanapanga mipango huku. Sasa hivi si niko mwenyewe. Mimi hata nikisema nikitaka kwa kimtumbwi naenda kwa kimtumbwi kama kawaida yangu, nasema hiki kimtumbwi noma, ndio hivyo, shamua hivyo. Kwa hiyo huku nafanya mwenyewe, lakini pia nilifanya hivyo kwa sababu ya taswira iliyokuwepo.
Ndio.
Kwamba huwezi ya.
Unaelewa, watu wameweka yani wameniwekea hiyo, afu mimi sio mtiaji huruma mzee wangu, mimi naishi vizuri
Anatiatia
Ni kina nani walikuwekea hiyo?
sana.
Uonekane wewe unatiatia huruma, unaonekana uendi.
Si nyinyi si mnaniuliza maswali na wasikia watu wanasema huko, nyinyi si mnajua mnatoa wapi hayo maneno. Huko mnapoyatoa ndo anapotoka.
Wewe unadhani kwa nini watu wanasema kwamba wewe unatiatia huruma au wanadhani wewe uendi?
Si ni kwa sababu ya hivyo. Sasa ndio kwa mfano hapo umesema wewe sasa hivi kwa nini ulikuwa ufanye huko nyuma vitu. Kwa hiyo mimi ni kwa sehemu ambayo watu nasubiri maamuzi yatoke sehemu fulani.
Kwa namna moja ama nyingine lebo yako ilikufelisha.
Haijanifelisha mimi, lebo yangu imenipeleka kiasi kikubwa sana. Sema unajua kuna vitu vingine kwenye career yako viudambu udambu, lakini pia kuna namna unatakiwa wenyewe ujiwekezee kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa.
Lakini
Sasa unajua ukiwa ndani ya lebo, nisikize sasa.
hasa kwenye kuwekezewa hapo hapo Love Bite ndio inaonekana kwamba wewe uendi, unaonekana wewe umeng'ang'ania kwa sababu kuna namna inaonekana kama labda maofisa walikuwa wanaweka nguvu
Na yeye
Wewe niambia sasa,
afu wewe kama
kaganda.
wewe mtu akiweka nguvu anawekewa kwenye namna ipi na ipi?
umefeli wewe.
Nguvu ikiwa si unaona? Wewe mbona nimewekewa wapi?
Si ndio hizo posting Zuchu ka posti, Mondi ka posti.
Yani hiyo ndo nguvu rafiki yangu. Suppose kila mtu anaposti.
Mdogo wangu huyo Zuchu sikaposti, hamna nguvu hapo.
Sasa nguvu gani sasa hiyo kaka?
Sasa ndio nguvu yenyewe, ndio promotion linaondokea huko.
Wewe mwenyewe ukiposti rafiki yangu hapa hata wewe licho kiniposti ndo nguvu hiyo.
Kwa maofisa walikuwa hawaweki hela.
Wacha tuongee serious, tuongee kwenye utani. Msanii ili akue kuna strategic, kuna vitu anatakiwa afanye, ushaelewa eh?
Si ndio?
Kuna zile steps za ukuaji lazima uwe nazo, ushaelewa vizuri, vifanyike vitu. Leo kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Siku ya kwanza tunaingia sehemu kama Wasafi, kuna tukio linafanyikaga lile. Lile tukio maana yake unajua? Kwa namna yoyote tunaamua kumvisha ufalme huyu siku ya leo wote mumtazame.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu vikifanyika katikati ya ukuaji wako pia vinakukuza kwenda mbali zaidi.
Zaidi,
Kwa hiyo visipofanyika vile vitu unabaki pale.
Wewe ukupewa ufalme.
Wewe niambie kama kuna siku shwa nimefanya sherehe yote.
Haujafanya hata party sasa.
Sijafanya party yote. Kwa hiyo silaumu, unajua vitu vingine kama vile hata mkubwa alisema Lavava tumepambana naye namna ambavyo tumepambana naye, labda pengine hajapangiwa kufanya kufanikiwa hapa.
Bana.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajifanikishia.
Kwa maana yake ukiwa ndani ya lebo hujafanikiwa.
Unachokifanya. Sasa kufanikiwa kwenye huo ukubwa mnaosema nyinyi mnaosema. Kwa sababu kwenye huo ukubwa mnaosema kwamba labda unajua mimi kuna watu wananishindanishaga na watu.
Hajafanikiwa kwenye huo ukubwa.
Mimi nashangaga naambia hata timu yangu hivi utakuta kwenye list imewekwa wasanii kwamba huyu mwisho wa mwezi kasikilizwa mara 50 mara 50 mara 50. Alafu hapa mbona hayupo? Wao wasikilizwa mara 50 50 wana album 3. Mimi sina album hata moja. Sasa utaniwekaje hapo?
Unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa.
Na namba ni numbers hazidanganyi.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Mimi nimetoka Wasafi, sina albamu hata moja. Nina EP ambayo nimetambulisha tu Wasafi, basi kaishia hapo. Sasa unapambanishwa na mtu. Kwa hiyo kuna muda naambia kumbe mimi ni mkubwa kiasi hiki. Kwa sababu utaekwa utalinganishwa na watu ambao washafanya mambo mengi sana. Afu unataka wewe katikati, nikasema kumbe mimi nafsi yangu ni hii. Kwa hiyo ila kwa sababu ya hiki na hiki sijakifanya, ndio maana hapa sipo.
Lakini kuna ambao pia pale pale kwenye hiyo hiyo lebo wameondoka na Konde alitoa EP moja tu.
Kama nani? Nipe mfano.
Kama wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja ambacho nakijua. Konde kipindi anaingia Wasafi. Kwanza Wasafi kumbuka ilikuwa mpya. Yeye ndo mtu wa kwanza. Na Konde Wasafi pia alikuwa miaka mingapi Harmonize? Miaka michache sana. Kwa hiyo hata game ilikuwa inapambaniwa na watu wote. Sisi tumeingia kipindi ambapo kila mtu anapita anachagua mtu wake. Ushaelewa, vita yako mengi. Konde kaka miaka michache sana. Alafu Konde alipata bahati kaingia tu kaka kutana na mzungu anafuba. Unaelewa? Kwa hiyo ilikawa kabisa kama hey, mimi ukilizwa mimi naika hivi liti liti.
Sasa wazungu wewe mwenyewe si unao?
Tulia sasa, ni ube mkakati mzee wangu. Sisi tulifika time ambayo ukionyesha kana pia unacho utalipishwa ujue. Ushaelewa kwamba unajiminya, hapo ujiminye.
Kwa kumbe wewe ulikuwa unajiminya ili usije ukalipishwa.
Si unaona yachi zinadondoka baba.
Yaani kwa kifupi mazingira ya Wasafi kwa Lavalava hayakuwa rafiki sana kwa
Unajua kujiongeza.
Hakutaka au
utendaji kazi wake.
Usiweke hivyo, usiweke hivyo.
kwa kivyovyote wewe.
Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi kuna sehemu zamani kipindi na haso nishakutana na mtu nikaamini huyu nikikutana naye na hiti. Unaenda unakaa naye afu hiti hapo. Unaenda sema mimi nikitoka nikienda labda mkubwa nawe nikaa na hiti. Unaweza kukutana na mkubwa nawe afu hiti. Unaenda unasema nikifika THT labda nitaiti. Unaenda kufika THT hapo afu hauiti. Unasema ba nikifika Wasafi ndio nitachanika. Kumbe labda Mungu alikupendia hiyo kama njia tu ya kujifunza biashara nini na nini upate ukubwa afu ujiendeleze mwenyewe.
Sasa
Kwa hesabu za kirahisi ambazo mimi nimezipata hapa ni kwamba Love Bite ni kwamba ukiwa chini ya WCB hautakiwi kujionyesha una hela, kwa sababu ukitaka kutoka pale ni utalipa.
Hiyo mada nyingine. Mada ni kwamba kwa nini haukufikia kwenye kile level ambayo watu walikuwa wanakuweka? Kwa sababu msanii ili afikie sehemu kubwa hiyo lazima kuna steps, kuna vitu vifanyike.
wakina Harmonize na nini?
Hauwezi ndugu yangu, haiwezekani. Ndio maana nyinyi mko hapa. Kwa nini huyu mtangazaji mkubwa vitendea kazi hamna? Utafanyaje?
Kwa vitenda kazi vilikuwa hamna.
Kwa hiyo ni kama nasema kama labda bwana nitakiwa nifanye labda usiku wa baba mkubwa si Man City.
Kwani
Watu wa kuandalia Man City, watu wanamkubusha wote Lava Lava ambaye siku anaua, unaenda unaua.
Ngoja.
Sijamaliza.
Yeah.
Bwana leo pale kidimbwi pale Lava anatokea kama baharini kafufuka hivi. Unaelewa? Ndio hivyo vitu. Alaba tuna
Wewe ushai kupeleka proposal yako ya vitu kama hivyo lakini ilikataliwa?
wewe unadhani miaka 8 naweza nikaacha kupeleka proposal yote? Akili yako.
How hard it was? Mtu una idea yako, picha yako like.
Sasa tunakwambia hivi jamani, tusitengeneze vitu vikawa kama vya kuchimba sana, lakini tumekaa sehemu ambazo lazima maamuzi yatoke mahali ndio mambo yaende.
Mimi nataka sasa tuende kwenye ile bajeti yangu ile tumeenda afu tumejivuruga mzee wangu.
Ushaelewa?
Chagua mwenyewe. Kama ni kwenye EP na mpaka mayachi, lakini nataka nijue mpaka sasa hivi kumeanguka ngapi? Maana naona nikigeuka hivi timu imekamilika mzee wangu.
Mimi nikwambia ukweli, Ashraf Minyama akanipa hapo ninio. Eti unaonyesha tu list, sijapiga hata hesabu mpaka hela nyingi mzee wangu. Nimeandika kila, yaani mimi hesabu yenyewe mpaka sasa hivi sijapiga, lakini hela imetoka ni nyingi.
Kama ngapi
Nyingi sana mzee wangu.
Hizo ni hela ambazo umezipata kwenye muziki huu
Mimi nafanya biashara pia, lakini pia na watu wananisupport. Lakini pia mimi mwenyewe na mambo yangu. Sasa usitaki kuyajua.
ya wazungu. Sasa wazungu wanaweka hela.
Sawa zuri.
Yule mzungu wako umempeleka wapi yule?
Yeye yuko kwao.
Mmeachana?
Nimemstopisha kidogo, unajua kidogo mipaka ya mapenzi kidogo lazima ana discipline nini.
Hivi wawekezaji walivyokufuata au ambao ndo wanaweka hela walikwambia nini? Kwa sababu unajua before mtu hajaweka hela lazima akwambie sababu za mimi kukujoin babangu ni
Mtu anakuja anasema tu una talent na nini, nadhani kuna vitu tukifanya tunaenda nafika sehemu fulani, basi kamaliza.
Mimi hapa kuna nakuaga na wengi fulani hivi nikisikiaga mambo ya mahakama nini nini. Wewe unaweza kuwa na experience kidogo ya mahakama ni juzi ukiwa mahakamani pale ndio umeenda kusikiza kesi yako. Feeling wewe inakuwaje kama wewe ukienda pale kama ni mtu ambaye umeshtakiwa? Kwa hiyo sisi ulifikishanaga huko na Rudiva?
Mimi sijaenda mahakamani. Hata hiyo kesi ilikuwa imezungumzwa, watu ambao wanahusika na hizo mbanga walienda nini wakadili nazo zikaisha. Mimi sijaenda mahakamani.
Au kwenda? Eh bana.
Mimi na timu kubwa watu wanaenda maliza.
Aha. Lakini vipi wewe na Lulu? Wewe na Lulu yani
Lulu ni mwanamke mzuri. Nafikiri urafiki wetu utakuwa bado unaendelea. Vile vitu vya kawaida tu.
Unafikiri kwa
Ulimwomba msamaha labda kwa sababu ni kama aliona kama umemkwaza. Unajua hadi kama kweli ni mwanao hadi akupeleka mahakamani.
Unajua kuona
Mimi mwanangu akinipeleka mahakamani ujue wewe wana umekufa huo.
amna, unajua watu wa kike saa nyingine alikuwa kuna mtu tu kampandisha mbogo. Lakini afu hata kumkwaza kwangu ambapo anasema amenikwaza, angenisikiza mimi ningeongea hata kidogo asingejua kama ni kosa. Kwa hiyo kama aliona ni kosa, simlaumu sana, tunajua watu wa kike. Anaweza kali labda aliamka vibaya.
Shida ni kwamba alikuwa na hasira na wewe.
So by the way she's pretty.
Lava Lava.
Yeah.
Au ndo mambo ya mapenzi. Unajua mapenzi sometimes yanaletaga uadui.
Mwanangu. Alafu kweli
Wewe ulikuwa ulifika hatua gani ya kusema maneno yale kwa ex wako?
Lulu ni mwanamke mzuri sana kusema kweli, na mtu ni mimi kiuhalisia, na naweza sema katika wanawake ambao nimekutana nao na roho nzuri, na Lulu pia akiwepo. Kwa hiyo yani hata kilichotokea niamini kama sio yeye yani, unajua, kwa sababu mimi nimeishi na vitu vingine nilikuwa naongea naye, yani vitu vingine sasa kusimulia siwezi, yani kwamba ni mtu ambaye nilikuwa niko naye karibu kiasi kwamba tunaongea mambo mengi ya ndani, familia yake, hata kipindi mama yake hajafariki alikuwa tulikuwa naongea, mama anaendelea, yani vitu vingi sana.
Penzi lenu limekaa muda gani kwani?
Kwa hiyo hata kilichotokea nihisi kabisa sio yeye.
mlikaa muda gani hapa?
Kani penzi lenu limekaa muda gani? Penzi lenu.
Penzi gani?
Sio yako wewe na Lulu Diva?
Tunaongelea mambo ya Lulu na maisha yake kwa ujumla, mambo ya mapenzi achana nayo bana. Watu wengine wana wapenzi wao, muda huu tutagombana.
Sasa
Kama alimwambia huko mtu wake, yule sio mpenzi wangu, aba alikuwa mpenzi wangu, utajuaje tutagombania?
basi na wewe tuambie, wewe alikuwa mpenzi wako au sio?
Mimi mpenzi wangu alikuwa mzungu.
Mpenzi wako alikuwa mzungu.
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Lava Lava, Lava Lava.
Bana, dakika moja nafikiri.
Asa.
Mwanangu Wakanda yuko hapa kwa ajili ya dondoo za michezo. Wakanda achelewi kutuma email jamani, tulieni.